Sema muulizaji, yapi afanye yule ambaye anaikosa ladhatul ilm?
Aliye anayekosa ladha ya ilmu aangue kilio aliye, sababu ilmu ina ladha. Sasa wewe huipati ladha ya ilmu, manake huna shauku ya kusoma, huna shauku ya kadha, umekosa khairi zote. Khairi zote zipo katika ilmu ya dini. Wallahi alazim, khairi zote zipo kwenye ilmu ya dini. Hutaweza kufunga somo yako ikawa imekubaliwa kama huna ilmu na saumu. Watu wengi wanafunga lakini wanakaa na njaa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rubba saimin la ya'khudhu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Huenda akapatikana mfungaji hana analolipata kwenye saumu yake ila al-ju' wal 'atash, akapata tu njaa na akapatwa na kiu. Na huenda akapatikana msimamaji aliyesimama kwenye qiyamul layl asipate chochote illa nasab, ila akapata machovu na mavune. Kwa hiyo ilmu ni khairi. Anayekosa ladha ya ilmu ajibidiishe na amuombe Allah, amuombe Allah. Kuna vitu huitwa thabati. Hata wewe unayekuja ukasoma waweza ukakosa thabati kwenye kukaa. Subra na jihad, kule kukaa kutafuta ilmu, kusikiliza ilmu ni jihad. Waisubirisha nafsi yako kwenye hiyo jihad. Bila ya kuzisubirisha nafsi kwenye mambo ya kheri, nafsi zimeumbwa kuto kuyapenda mambo ya kheri. Nafsi zimeumbwa kupenda mambo ya anasa na mengineyo. Kwa hiyo kubaki kwenye swala ni sabri hiyo, subra. Kubaki kwenye darsa hiyo ni subra na ni jihad. Kwa hiyo hebu fanya hiyo jihad, pambana na nafsi yako amara bisu, uikite katika masala haya ya kheri, kwenye majalisi za ilmu, majalisi za dhikri, majalisi ambazo hukaliwa na malaika wa Allah na kuwazunguka waja wa Allah kwenye majalisi hizi, majalisi ambazo yule atakayekaa na wenye kutafuta ilmu hapatwi na shakawa kama ilivyokuja katika hadithi, bali wataambiwa ondokeni mkiwa mmesamehewa kwenye vikao vya ilmu. Allah kwenye hadithi imekuja anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha wattana, Muislamu anapoisubirisha nafsi yake msikitini kwa ajili ya kuswali na ilmu, Allah anamfurahia Muislamu huyo kama vile watu wenye ndugu yao aliyepotea kitambo kirefu kisha wakamuona anarudi, furaha yao inavyokuwa. Kwa majalisi hizi za kuzungukwa na malaika ndo majalisi nzuri. Hafatumul malaika, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abu Huraira kwenye Sahihi Muslim. Hawatokaa watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wanazisoma aya za Allah, wayatadarasunahu fima bainahum, wakawa wanadarasishana wao kwa wao, illa nazalat alaihim sakina, wanateremshiwa sakina, utulivu kwenye mioyo yao, inshirahu sadr. Wa hafatuhum almalaika, watazungukwa na malaika wa Allah. Wa ghashiyatuhum arrahma, watagubikwa na rahma za Allah, ikawa vya rahma hivi. Wa dhakarahum Allah fi man indahu, Allah atawataja mbele za malaika wake kwa majina yao, fulani yule pale, fulani yupo, fulani yupo. Kuna kheri kama kutajwa kwa uzuri na Rabbul Alamin mbele ya malaika wake? Kuna kheri ikashinda hii? Leo kuna mtu atajwa tu na mheshimiwa mwenyekiti au atajwa na mheshimiwa mbunge, asikia raha kabisa. Kwa nini? Katajwa jina lake kwenye mkutano wa hadhara na mheshimiwa mbunge, ama amesifiwa na mheshimiwa mbunge. Nani mbunge? Amekusifu akujua kwenye moyo wako wewe. Wewe wasifiwa na Allah, watajwa na Allah. Haya ndio mambo ya kukimbilia. Haya ndio mambo ya kukimbilia ndugu zangu katika imani. Naam.
Asema muulizaji, je, kuna njia ngapi za kupata elimu na ni ipi hadithi?